Naam, ndugu zangu watazamaji wa Kideko TV. Leo hii ni siku nyingine tena, niko na mambo mazuri kwa ajili yenu. Na isitoshe leo hii nimeletea msanii tena mwingine. Tuko naye hapa dada yetu. Dada, mambo?
Poa, kwema, nzuri kabisa.
Kwema. Habari za ulipotoka? Mimi pamoja na watazamaji tungependa kujua kwamba unaitwa nani, umetokea wapi na historia yako kiufupi kabla kuingia katika sanaa.
Kiufupi naitwa Violet Julius John. Wengi wanapenda kuniita Daviola. Katika sanaa naipenda sana sanaa na ipo damuni, na ninavyoona wasanii wengi wanavyocheza huwa napenda sana. Naishi na baba yangu, naishi na mama, nimezaliwa nipo peke yangu, tunaishi happy kabisa, hakuna shida yoyote. Mimi ni mzaliwa wa Sumbawanga lakini nimekulia huku Dar.
Tungependa kujua mengi sana kuhusu Daviola wetu leo hii ambaye ni mgeni wetu. Ana mengi ya kutueleza, au nakosea?
Ni kweli kabisa.
Ni mengi sana, yuko very very hot. Tukipenda kujua safari yako kiufupi ya sanaa ilikuwaje mpaka unaingia rasmi katika sanaa yako.
Safari ya sanaa nilianza kuiona tangia nikiwa mdogo. Na jinsi nilivyokuwa nikiona watu wakicheza, basi na mimi nilikuwa nikivutiwa. Nilikuwa nampenda msanii mmoja anaitwa Aunty Ezekiel, huwa anapenda sana kutumia jina la Aunty Ezekiel. Ni mtu ambaye namkubali sana na wengi wengi pia nawakubali. Na jinsi wanavyocheza, mtazamo wao na jinsi wanavyofundisha jamii. Kiukweli mimi kama Daviola navutiwa sana na sanaa, na mpaka sasa nipo kwa ajili ya sanaa na najua Mungu ataifanikisha hii sanaa yangu hadi itakuja kuwa kubwa.
Ukipenda kujua ni kwa kiasi gani au ni jinsi gani ambavyo umepata motisha kiasi gani mpaka ukaamua sasa, huu ni wakati wangu wa mimi kufanya kazi ya sanaa.
Kuna msanii mmoja anaitwa Jennifer, wanapenda sana kuigiza na Kanumba. Ni mtu ambao pia huwa anamfuatilia ukiachana na Aunty Ezekiel. Huwa pamoja na udogo wake, japokuwa na mimi pia ni mdogo, sijasema ni mkubwa, lakini mambo ambayo anakuwa anayafanya navutiwa sana kuendelea na sanaa. Na hata kabla sijaingia kwenye sanaa, nikiangalia movie zake huwa zinanishawishi sana na zinanifundisha, na jinsi anavyofanikiwa mbele, naona kabisa hata mimi nikijikita kwenye sanaa basi naweza.
Changamoto gani ambazo amepitia katika kuanza sanaa yake na mpaka anajikita katika sanaa.
Katika sanaa kuna mambo mengi na changamoto nyingi tunazokutana nazo. Ninaposema naenda kushuti au naenda kwenye mazoezi, labda kuna naenda kujifunza, kuna kipande nimepewa, unakuta kweli watu inakuwa ni changamoto mtaani, wanakuwa wanakuona unacheza, sijui kazi unaofanya haieleweki, haina maana yoyote. Kiasi kwamba ni unaweza kuwa unatembea barabarani, mtu anasema yule hatafika mbali na hiyo kazi anayoifuatilia. Ukiangalia tangia mwanzo hata mimi baba alikuwa haamini kabisa, maana tangia nilipokuwa mdogo nilikuwa nasema sanaa sanaa sanaa. Mpaka sasa hivi nimesimamia na hiyo sanaa. Nasema kweli huyu mtoto wangu huyo, japokuwa nilikuwa namkataza kuhusu sanaa, ila sasa hivi ngoja tu nimwache. Kwa changamoto ni nyingi na tukizifuatilia sana hizo changamoto kiukweli hatutafika mbali. Wengi watatuita wachawi, wengi watatuita hivi, lakini mbeleni hao hao ndio watakao tushika mashati.
Daviola, mimi pamoja na watazamaji tungependa kujua ni kazi ngapi ambazo umezifanya.
Kiukweli tangia nianze sanaa kuna kazi mbili tu ambazo nimezifanya, japokuwa bado hazijatoka ila zipo mbioni kabisa kutoka. Nimecheza moja inaitwa End of the Day, nyingine inaitwa Power of the God.
Ana movie mbili dada yetu Daviola, End of the Day na Power of God.
Yeah.
Asa mimi pamoja na watazamaji tunahamu sana, tuna shauku ya kujua kwa nini End of the Day. Tunataka kujua kwanza kwenye End of the Day, ulisikaje katika End of the Day?
Kwenye End of the Day nimehusika kwa vitu vingi sana. Kwanza ukiangalia ni mtu mwenye umri mdogo, lakini pia ni kama mwanafunzi ninaojifunza sanaa. Yaani movie yetu inahusu sanaa, lakini pia nilikuwa ni kama mwanafunzi ninayesomea sanaa. Na katika hiyo sanaa ambayo nilikuwa nikijifunza kama mwanafunzi, kama mnavyojua sisi wasichana kupendana ni kitu ambacho huwa tunakiweka kipaumbele. Katokea nimempenda director na pia naye akanipenda. Ukiachana na director pia nilikuwa na mtu ambaye nilikuwa nikimpenda pia.
Lakini si unajua sisi wasichana mambo mengi, mtu akiwa maskini unatafuta mwenye pesa. Nikaachana na yule ambao ni maskini, nikamfuata mwenye pesa.
Usikose kututazama, usikose kufuatilia vipindi vyetu, usikose kuangalia vitu vyetu ndani ya Kideko TV.